Okay, ni muda na wakati mwingine wewe ambayo unaweza kutufuatilia sasa hivi tuko katika shughuli nzima ambayo ni shughuli ya kuvunja vikoba ndani ya mwaka mzima. Sasa hapa tuko na mwanamama ambaye tunaenda kumuuliza vitu viwili vitatu, lakini sasa usisahau kwamba unaruka live kupitia channel mbili ambayo ni Namareche TV, lakini pia
Miujiza Television,
langu jina ni Balokis Hassan, lakini pia niko sambamba na
Dickens Mkolongo.
sasa tunaenda kupiga story na mwanamama hapa tuweze kujua ni vitu gani ambavyo wanavipata katika vikundi vyao. Mama, shikamoo.
Marahaba, mimi ni mzima, sijui wewe.
Mzima kabisa? Mimi niko poa kabisa. Sijui unatokea katika kikundi kipi?
Mimi nimetokea First Love Mamas Maji Matitu.
First Love Mama. Wewe ni mwenyekiti au nani?
Mimi ni mwenyekiti wa kikundi. Kikundi changu kina wanachama 35
35.
ambao tuko hapo. Tumepata mafanikio makubwa kupitia kikoba. Wanachama 20 wameweza kujenga kupitia kikoba. Kikoba chetu kidogo kina muda mrefu, ni miaka 6 mpaka sasa. Wameweza kuwa na biashara nyingi, wamefungua maduka, wengi wanauza mbao, wanauza maduka ya nguo, maduka ya vyakula, maduka ya vinywaji, wengine wanauza vitambaa. Kwa kweli imetusaidia sana kikoba chetu, imetusaidia.
Okay. Hongereni. Lakini hapo nimesikia umesema kwamba mlianza mkipo watu wangapi?
Mwanzo kabisa tulianza tukiwa 20, lakini mpaka sasa hivi tuko 35.
Aisee, hongereni sana.
Asante sana.
Sawa, tumeona mafanikio yenu ni mengi na ni vitu mbalimbali ambavyo mmeweza kuvifanya.
Ndiyo.
Sasa unawaambia nini labda wakina mama ambao wanakutazama sasa hivi? Unawashauri nini, vipi waweze kuingia katika vikundi waviamini, au wao unawaambia kitu kipi?
Nawaambia waingie katika vikundi, ni vizuri, vinawainua, vinawawezesha. Kwa hiyo maisha yanakuwa kwao kidogo ni rahisi wakiwa katika vikundi, wanakopesheka. Kwa hiyo wanapata mafanikio makubwa kupitia vikundi. Mtu mmoja huwezi kupata mafanikio, lakini mnapokuwa wengi mafanikio yanakuwepo.
Ndio.
Okay, mama umesema ni miaka 10 bila shaka.
Miaka sita, miaka
Miaka 6.
Miaka 6.
6.
Okay, sasa miaka 6 ni mingi sana. Je, ni namna gani ambayo huwa mnaitumia kuhakikisha kwamba watu wanazidi kuaminika katika kikundi chenu? Maana yake tumepata kesi nyingi kwamba bwana watu wanadhulumiana, lakini kwa miaka 6 ni mingi sana. Mnatumia njia gani kuweka umoja huu na kuhakikisha kwamba kila mtu anafurahia kikoba?
Kila mtu anafurahi na kikoba chetu kwa sababu wanakopa na wanalipa kwa muda sahihi, wanarudisha pesa yote na wanakopesheka na wanapata maendeleo makubwa, sababu wamejenga kama nilivyokuambia, watu 20 katika hao 35 wote wamejenga, na wengine au 15 wote wamefungua biashara. Kwa hiyo kila mmoja amefaidika kupitia hicho kikoba.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana inawahamasisha na watu wengine kuendelea kujiunga kutokana na maendeleo wanayoyaona wenzao wanapofanikiwa.
Mimi sasa nimeona hapa kuna kitu umegusia kwamba mnakopesha na riba zenu ni nafuu. Tumeona kuna watu wengi wanaogopa wanafeli au wanaogopa kuingia kwenye vikundi kutokana na riba ambazo zinatokana na vikundi hivyo. Vipi nyewe kwa upande wenu riba zenu zikoje?
Riba zetu, yani kifupi ni kwamba hatuna riba kabisa.
Hakuna riba.
Tunakopeshana na unarudisha pesa kama ilivyo. Kikundi chetu kwa kweli hakina riba na ndio maana watu wengi wanakipenda. Ni kama vile kimesimama kama kwenye udini kidogo. Yani unachokileta ndicho utakachokichukua siku ya mwisho, lakini kwenye kukopa utakopa na pesa ya wenzio. Sisi imefikia tunakopeshana mpaka milioni 10.
Fedha nyingi sana hiyo.
Milioni 10.
Tunakopesha mpaka milioni 10, unakopa na unalipa.
Unaona riba.
Okay, sasa mtazamaji mwingine angependa kujiunga labda na kikoba chenu. Tunaweza tukapata mawasiliano ili moja kwa moja ajaribu hata kutafuta mwenyekiti muone mnafanyeje, manake kupata kikoba ambacho hakina riba ni kitu sio rahisi sana kwa dunia hii ya leo.
Ni kweli. Naweza kuwapa namba zangu za simu ni 0654 320 600. Naitwa Zena Ntije. Kikoba kiko Maji Matitu B, kata ya Kilungule.
Ndio.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Maisha na Uwekezaji, hapa nilikuwa na mwanamama ni miongoni mwa kikundi ambacho ameweza kukielezea. Sasa ameweza kutoa vitu vingi vingi na faida tofauti tofauti ambazo ameweza kukutana nazo kwenye kikundi. Sasa tuna slogan yetu ambayo tunasema kwamba maisha Na uwekezaji.
Uwekezaji.
Na
Na uwekezaji, yeah.
Maisha na uwekezaji.
uwekezaji kuondoa
Lakini pia vikoba huondoa umaskini. Wewe ambaye unatufuatilia usisahau kushare, lakini kulike, kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa. Kuna la ziada?
Hapana, wao tu wajiunge na vikoba na nadhani wataona maendeleo yao yakiwa vizuri zaidi.